Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kuwashukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Pia ningeenda kumshukuru sana bosi wangu Chifu Kayumba. Pia ningeenda kumshukuru timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion wote ambao wanadhamini. Pia ningependa kumshukuru sana mama yetu Mama Samia. Kwa sasa hivi na sisi wachezaji wana michezo ya boxing tumefikiwa. Maana kwa ni kitu chetu kikubwa sana kusapotiwa na mama. Naamini kwa miaka 5 ijayo na sisi mabondia tutakuwa hapa tulipokuwa sasa hivi, kwa sababu ulikuwa tunaonekana kama ni mchezo wa kiume. Ila siku ya leo kwanza kabla ya fight mchana nilifurahi sana kuona Mama Samia rais wangu kunipost kwenye akaunti yake ya Instagram kutuletea pambano tena. Na ndio maana nilicheza na bondia, aliwaambia bondia mkubwa, bondia mzuri wote wanamfahamu, lakini nilibisha kivyovyote kwamba nikiamini kabisa kwamba lazima heshima ibaki kwenye ardhi ya Tanzania.
Pambano lilikuwa na ahadi nyingi, kwa maana kulikuwa kuna milioni 10 ya mama, kulikuwa kuna ahadi kutoka kwa bosi atakayeshinda anapata gari, lakini imeshindikana hivyo. Unadhani changamoto ilikuwa wapi?
Hadi kwa bosi wangu najua bado ziko pale pale. Bosi wangu yeye hana pressure ni kufurahisha tu. Anataka kufanya siku zote, ila swala la knockout ilikuwa ni mchezo wa nilikuwa nacheza na bondia mkuu. Bondia ambaye na unaelewa kabisa mabondia wa South ni mabondia wazuri. Bondia huyu kama ulivyomuona kocha wake ni kocha wa Samuele. Tunamfahamu, anakuja anafanya vitu vya ajabu hapa Tanzania, lakini ndo kama hivyo amekuja, nimecheza naye vizuri na mwenyewe kocha wake kakubali. Kwa hiyo inatokana na usiforce, unakwenda kwenye ringi usiforce knockout. Knockout yenyewe inakuja tu automatically. Sasa sana kwa mabondia kama wa South Africa kwa sababu hao wamenitangulia sana kwenye mchezo wa ngumi. Ila nashukuru sasa hivi kuna promotion kubwa Tanzania kama Mafia Boxing Promotion, ni promotion ambayo naona kama imekuja kufanya mapinduzi kwenye boxing ya Tanzania, kwa sababu vitu tunavyokutana navyo Mafia Boxing Promotion ni kama vile tunaenda Ulaya kupigana. Sasa hivi tunavipata hapa Tanzania.
Chino, ulisema jana utampiga kwa namna yoyote ile kwa sababu umetrain kwenye gym yao na unawajua mabondia wa design yao. Unadhani kile ulichokuwa umekipanga kwenye usiku wa leo kimetimia?
Ya kimetimia, kwa sababu najua bondia kama mabondia wa South Africa ni mabondia ambao wanacheza kwa mitego sana. Ni bondia ambaye ukimkurupukia anaweza kukupiga knockout. Kwa hiyo inatakiwa ucheze naye kwa akili nyingi sana. Sio upigane pigane, tunatakiwa tutumie akili. Ila bila akili anaweza akakupiga wewe knockout.
Chino, kuna kitu ambacho ulikiona kabla ya mchezo kwa maana kufuatilia mapambano yake, lakini kwenye pambano kabadilika, pengine mpinzani wako au yuko vile vile ambavyo ulimuona?
Amebadilika kidogo. Ndio maana nikasema boxing mtu anaweza kapewa wiki mbili tu akabadilika kutokana na mazingira anayo train.
Kama bondia, kuna shangwe zinatoka nje zinakusupport sana, zinakuchanganya au zinakuboresha kufanya vizuri?
Zinanipa morali, na kingine ya kwamba mimi ni bondia mzoefu, kwa hiyo kwamba zile kelele zinanipa mimi morali ya kwamba najua kwamba nyuma yangu kuna watu. Ila sio kusema kwamba mimi zinanichanganya. Ila kama ningekuwa underdog naanza kucheza boxing ningesema zinanichanganya, ila siwezi kunichanganya kwa sababu nina fight nyingi.
Kuna wakati ulikuwa unamwangalia kocha wako, ulikuwa unahitaji kitu gani kwa kocha?
Nilikuwa nataka anionyeshe ishara kwamba nakosea nini, na kweli nilivyomwangalia kocha Hamisi Mwakinyo pembeni, nikawa namwangalia kocha wangu Chino, nikawa namwangalia kocha Tipo, akawa ananielekeza. Hiyo jabu unapopiga usipige juu, anakotega, anza chini panda juu. Nilikuwa nafanya hivyo hivyo.
Chino, tulibadili bukta, shida ilikuwa nini?
Bukta na imani protector nilikuwa nimevaa kidogo ilikuwa kubwa, kwa hiyo bukta ilikuja na size kuweka kama imeachia kidogo, lakini kabadilisha.